Amesema tumwa udugu ni jambo jema kwetu Islama, ni vyema tukalifanya.
Amesema tumwa udugu ni jambo jema kwetu Islama, ni vyema tukalifanya.
Amesema tumwa udugu ni jambo jema kwetu Islama, ni vyema tukalifanya.
Amesema tumwa udugu ni jambo jema kwetu Islama, ni vyema tukalifanya.
Albayan Islamic School ni shule bora iliyopo Chanika kwa Dadi jijini Dar es Salaam. Ni shule ambayo ni ya wavulana na wasichana yenye mazingira mazuri zaidi yanayoakisi ubora wa elimu. Tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024, uongozi mzima na wanafunzi kwa ujumla ya shule hiyo ilifanikiwa kupata safari kuelekea visiwani Zanzibar. Safari ilianza rasmi majira ya saa 1 kamili ya asubuhi na kufika saa 3 kamili asubuhi. Baada ya kufika Zanzibar, hakika mengi tuliyaona. Tulifurahi na tulijihisi tuko sehemu maridhawa. Tulikunywa, tulikula. Mtu akikwambia kaenda Zanzibar, tambua kama hakufika Forodhani basi bado Zanzibar hajafika. Kweli Forodhani kuna raha yake, asikwambie mtu. Japo hapo Forodhani hatukufika rasmi, tulipita tu njia, lakini kwa mazingira yaliyo rafiki na uzuri na utulivu uliopo, tukahisi kwamba ni sehemu ambayo ni bora na maridhawa. Na ukitaka kujua utamu wa safari ukiwa ugenini, mwenyeji wako lazima awe mkarimu.
Awe na heshima. Lakini hayo tuliweza kuyaona kwa mwenyeji wetu huyu, kwa heshima na taadhima, mwenyeji wetu akatukaribisha.
You are welcome to your home abroad, home to Zanzibar. And my name is Hussein. With me is Madam Miza. She will be with you as well. And this is your accommodation while you are in Zanzibar for your 2 nights here, okay?
Oh.
And as you see.
So this is the place where we are going to sleep?
Yes.
Oh, that's great. So these guys, this is a place we are going to sleep, right?
Yeah. Sleep.
Are you happy with the place?
Yes.
Are you happy with the place?
Yes.
Are you comfortable?
Yes.
Now say thank you.
Thank you.
So the place downstairs is just
Okay, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. It's a meeting and dining place. Okay, this is like a lobby, and this is like a dining.
Okay.
We normally host groups, but this is our first time to have a big group like you. So we are very happy to host you, but as well as challenging. But inshallah we can.
No problem. Thank you very much. Thank you.
So the best rooms is upstairs. So when you are downstairs, you always keep silence. Please, while you are not only downstairs, even you are at the rooms, please keep silence all the time. Make that door closed all the time. This is the regulations of the house, okay?
Okay, good.
Pay attention, please. You understand what I'm saying?
Yes.
What did I say?
Be silent.
Be silent, because this is a tourist area, okay? So you need to be silent. And then be clean all the time, okay?
Yes.
Don't take it, don't replace, avoid the misplacement of the things, okay?
Yes.
And make sure that you utilize property and electricity properly, okay?
Yes.
Any questions so far?
No, You just have to say thank you very much.
No?
You just say thank you.
Thank you.
We are happy to be here.
We are happy to be here.
We are going to observe the rules and regulation.
We are going to observe the rules and regulation.
Okay, I hope you'll maintain the personality of Albayani, right?
Hiyo ndio kama bora ukae chini, wako safi hapo. Ndio ukajimwagia.
Bora kaeni chini.
Nikae pale kwenye meza.
Understood? Tumeelewana?
Mr. Chilo bwana tutamwaga chai
Ah, huyo nani?
Yes, Bamkwe.
Sasa this is serious. Mmesikia ni watoto wazuri. It is serious. You should not walk like kada, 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 like soldiers. You have to go slowly, right?
Yes.
Yeah, that's good. Are you happy now?
Yes.
Is it the same like ugali and maharage?
No.
This one is nice.
Bora na
Nine.
Shindwa kutulia. Njoni hapa. Haya, beba hii. Beba. Kaeni hapa. Haya. Chukua kikombe.
Kwa furaha na bila hiana, tulifurahi, tulikula, tulikunywa kama kifungua kimya.
Mdogo mdogo safari ikaanza kuelekea kaburi la Tip Tip ambaye alikuwa mfanya biashara mkubwa hapa Zanzibar.
Nini maana ya biashara ya utumwa?
Wewe say something.
Aha. Yes.
Ni uuzaji na ununuaji wa watu kwa ajili ya kutumwa kitu kwenye nchi mbalimbali bila ridhaa yao.
Aha. Asante Salha. Nimepatia jina?
Na
Mina, mbona daftari limeandikwa Salha?
Not for her.
Haya. Sawa, asante sana. Tunapozungumzia biashara ya utumwa.
Nyeusi nyie hamjui.
Listen, listen, pay attention.
Okay? When we talk about slave trade, kind of business whereby human being used to be sold as any other product in the market.
Second time I'll be repeating this.
Sawa? The type of trade whereby human being used to be sold as any other product in the market. Ni aina ya biashara ambayo binadamu alikuwa anauzwa kama bidhaa nyingine vile sokoni. Simshawahi kwenda sokoni? Mnaona maembe yanavyouzwa vile, mnaona sijui machungwa yanavyouzwa, mnaona samaki wanavyouzwa, na binadamu alikuwa anauzwa kama hivyo sokoni. Lakini binadamu huyu alikuwa anauzwa kwa njia ya mnada. Sawa? Binadamu huyu alikuwa anauzwa kwa njia ya mnada. Mnajua mnada? Ha? Mshawahi kuona mnada ule? 2000, 3000, 5000, 10,000. Sawa? Anaitoa pesa kubwa yule ndiye ambaye ananunua. Sawa? Pengine miwani 2000, 3000. Kuna mwingine anasema natoa 4000, mwingine anasema natoa 5000. Yule anatoa pesa kubwa yao ndiye anauziwa. Huo ndio unakuwa mnada. Tumeelewana mpaka hapo? Na maana hivyo ndivyo biashara ya utumwa ilivyokuwa inafanyika. Lakini hapa tulipo kuna kaburi. Hili ni kaburi. Sawa? Lakini kaburi hili aliyezikwa hapa anaitwa Hamed bin Muhammad Al-Mujrib. Huyo ndiye ambaye kazikwa hapa. Hamed bin Muhammad Al-Mujrib. Tumeelewana kwanza hapo? Hamed bin Muhammad Al-Mujrib. Huyu bwana huyu alizaliwa mwaka 1937. 1837. Sorry. 1837. Alizaliwa eneo moja linaitwa Kwarara, lipo nje kidogo ya mji huu wa Zanzibar. 1837 eneo la Kwarara. Huyu mtu tunasema ni Afro Arab. Afro Arab. Tunajua tukisema Afro Arab. Afro Arab tunasema upande mmoja ni Mwafrika, upande mmoja ni Mwarabu. Ina maana mama yake alikuwa ni Mwafrika kutoka kabila la Manyema. Unajua Wamanyema? Eh? Wanapatikana wapi Wamanyema?
Manyema from where?
Eh?
Anyone is coming from Kigoma?
1905. Alizaliwa 1000
How do you relate 1905? Kuna tukio gani kubwa lingine? Vita vya Maji Maji, Maji Maji War. You have to relate.
Maji Uprising na tano.
Na tano.
Lakini hapa Zanzibar nasema 1905 alizaliwa jemedari mmoja anaitwa Abeid Amani Karume.
Okay.
Sawa? Abeid Amani Karume.
Same day.
Okay. Ndio tumerelate hapo au vipi?
Yeah, you have to relate.
Okay. Sasa hapa ndipo ambapo huyu mwamba alizikwa, na yeye alikuwa ni nani?
Yes, that's the point. That's the point. Listen carefully.
Yeye alikuwa ni nani? Katika harakati zake alikuja akapewa jina la utani. Si unajua jina utani ale? Alikuja akaitwa Tip Tip.
Oh, great.
Sawa? Alikuja akapewa jina la utani Tip Tip. Hili jina Tip Tip lina maana mbili. Maana ya kwanza ya Tip Tip, huyu alikuwa na macho mekundu. Sawa? Na kulikuwa kuna ndege anaitwa Tip Tip ana macho mekundu, ndio akafananishwa naye. Lakini rasmi kabisa aliitwa Tip Tip kutokana na kuiga sauti ya mlio wa bunduki wake. Alikuwa akivamia vijiji kule, sijui Ujiji, Tabora, Kigoma, akivamia vile vijiji anakuwa anapiga bunduki juu. Na maana watu wakisikia ile sauti ya bunduki anaanza kupiga mazogo. Kimbieni, Tip Tip is coming. Sawa? Run away, Tip Tip is coming. Kimbieni, Tip Tip anakuja. Sababu Tip Tip alikuwa akisikia tu bunduki wanajua tayari tutakamatwa, tutakuwa watumwa. Umeelewana? Na maana huyu ndiye biashara, ndio mfanyabiashara mkubwa Wa hii biashara ya utumwa kwa anafariki huyo, ana mashamba makubwa 6 na watumwa 10,000. Tumeelewana vizuri? Tumefahamiana jamani? Eh? Vizuri sana. Haya, huyo ndiye Tip Tip. Na hapa ndipo ambapo alizikwa.
He was a slave trader. He was a slave trader. What's the nickname? Tip Tip. Why they call him Tip Tip? When he was born? When he died? How many slaves he remained with? 10,000. How many shambas he had?
6.
Okay, that's good information.
Okay.
The man is trying to show you the open
Hii open space ambayo tunaiona hii ndio inaitwa Kelele Square. Nini maana ya kelele?
Listen, pay attention, please.
Hatukuishia hapo, tukaelekea mahala pengine kwa jina almaarufu Kelele Square.
Hili eneo limeitwa Kelele Square kwa sababu ndilo eneo la kwanza kabisa kutumika kama soko la watumwa hapa Zanzibar. Umeelewana? Hili eneo tunaliona hili ndiyo soko la kwanza kabisa la biashara ya utumwa hapa Zanzibar. Baada ya mahitaji kuongezeka ya watumwa ndipo yakatanuka katika maeneo mengine. Tutapita maeneo mengine mawili ambayo yalitumika kama ni biashara ya utumwa, lakini hapa ndipo mwanzo kabisa wa biashara ya utumwa. Umeelewana? Na eneo hili limeitwa Kelele Square kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ambayo na A na B. Sababu ya kwanza imetokana na ile biashara ya watumwa wenyewe, kwa sababu wakati watumwa wanauzwa, niliwaambia ilikuwa anapigwa mnada. Sawa? Na mnajua habari za mnada. Mnada ni zogo tu. Umeelewana? Ina maana yale mazogo yaliokuwa yanatokana na ule mnada yakapelekea eneo kuitwa Kelele Square. Lakini pia kelele hizi zilitokana na watumwa. Watumwa walikuwa kama ninavyoambia, walikuwa wanapigwa kumjaribu ni nani ambaye yuko vizuri kuliko mwingine, sababu kila akipigwa akiwa hali anaonekana yeye ndo mvumilivu zaidi. Ina maana ile bei yake watu wanapandisha tu. Kila akipigwa akavumilia, yule kasema 200,000, yule 2,000, yule 300, ina maana bei yake inaongezeka. Ina maana ilikuwa ni mazogo. Lakini pia kelele kutokana na wale wamiliki wa watumwa, baada ya kuwauza watumwa wamepata faida, walikuwa wanasherehekea. Umeelewana? Hiyo ni sababu ya kwanza kwa eneo hili kuitwa Kelele Square. Lakini baadaye kwenye miaka ya 1870 na 80 kulikuwa kuna biashara au kulikuwa kuna mawasiliano yanafanyika, kuna telegram communication. Kipindi hicho mawasiliano ya simu ilikuwa bado, mawasiliano yalikuwa ni through telegram. Zanzibar ilikuwa ndio hub ya communication kwa Afrika nzima. Ina maana Zanzibar ndiyo ilikuwa source ya communication. Kulikuwa kuna underwater cable, kuna waya umewekwa kutoka Yemen mpaka Zanzibar, sawa. Alafu katika jengo tunaloliona hilo ambapo sasa hivi ni Serena Hotel, ndio kulikuwa kuna mashine. Na maana mashine kipindi hicho umeme ilikuwa bado, na maana ilikuwa ni mwendo wa zogo tu. Na maana eneo likaitwa Kelele Square. Na maana kutoka Zanzibar waya mmoja ukaenda zake mpaka Afrika Kusini kwa ajili ya kusambaza mawasiliano. Wa mwingine ukaenda mpaka Austria kwa ajili ya kusambaza mawasiliano. Waya nyingine zikatawanyika mpaka maeneo mbalimbali ya Afrika from Zanzibar. Kama Zanzibar was communication hub. Kwa hapa Zanzibar, sehemu tunayoitumia kupata historia, tunaenda kwenye taasisi ya nyaraka na kumbukumbu.
Yaani kuna vitabu kule unaweza ukatoka una mafua lakini ukapata vitu.
Sawa. Sawa. Nakusikiliza.
Sababu kuna vile vitabu vikongwe vikongwe vile, au vingine si vitabu, vingine ni handwriting utakuta ambazo za makubaliano ya vitu, yani vitu kama hivyo.
Okay.
Ina maana Zanzibar was communication hub, na ilitoka hapa. Kuna kisiwa kimoja hapo kinaitwa Bawe. Tukifika kwa kule tutaonyeshana hicho kisiwa cha Bawe. Ina maana baina hapa na Bawe ndipo kulikuwa kuna mawasiliano mpaka
Kwa nini walichagua Zanzibar labda kwa communication hub?
Zanzibar ilikuwa ni gateway. Zanzibar ni strategic area. Kwa sababu kama kipindi hicho watu waliokuwa wanatoka Europe wanataka kwenda India kwa ajili ya zile trading activities, walikuwa lazima wapite Zanzibar. Na hata tukifika mbele huko tutakuja kuona kwa nini sultani wa kwanza wa Zanzibar alifanya Zanzibar kama ni capital city ya Zanzibar Empire. Okay? Sasa tukiangalia katika picha hizi kuna A ambayo ni jengo lile pale, ndio Serena kwa wakati huu. Hii ndio ilikuwa Eastern Telecommunication Company headquarter. Sababu hiyo kampuni ambayo ilikuwa inasambaza mawasiliano ilikuwa inaitwa ETC.
Captain Baadaye.
Ilikuwa inaitwa ETC. Ndio kampuni ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya mawasiliano. Ilikuwa hamna Zantel hata Tigo kipindi hicho, eh? Sawa? Kampuni ilikuwa ni ETC. Eastern Telecommunication Company headquarter ndio ilikuwa ni ile pale. Lakini pia kuna B, Park Hyatt. Jengo hilo lilikuwa linaitwa Mambo Msiige. Mambo Msiige. Haya, kwa nini Mambo Msiige? Kwa nini Mambo Msiige? Kama tunagusa kidogo kihistoria cha hilo jengo mbele yetu hapo. Mambo Msiige. Katika miaka ya 1850, katika miaka 1850 kulikuwa kuna wafanyabiashara watatu ambao hao walikuwa ni matajiri, na ule utajiri ilikuwa tena unapukutika. Sawa? Utajiri ina maana ni matajiri sana hao. Walitaka kushindana hao watatu. Kila mmoja alisema tutengeneze kitu ambacho hakuna mtu mwingine yoyote atakuja kukifanya kama tulichokifanya sisi. Umeelewana? Sababu ndo ni matajiri, wana pesa, hawana vya kuzifanya. Ina maana wakaweka mashindano, tutengeneze kitu ambacho hakuna mwingine atakuja kukifanya. Kila mmoja alitengeneza chake. Wa kwanza alitengeneza luxurious ship, meli fulani ya kifahari sana, lakini kwa bahati mbaya 1872 kimbunga kilitokezea Zanzibar, ile ship ilikuwa destroyed. Sawa. Mwingine alijenga nyumba lakini haipo, ilikuwa ipo upande wa pili huko wa Mji Mkongwe karibu na barabara huko, lakini hiyo haipo tena. Lakini wa mwisho anayejulikana kwa jina la Abushiri bin Salim. Mshawahi kumsikia huyo? Eh? Mshawahi kumsikia? Mumemsikiaje? Mnamjuaje Abushiri bin Salim? Mnamjuaje Abushiri bin Salim? Mlisoma resistance, eh? Vile vita vile kule Bagamoyo, Coastal Resistance. Kwa maana huyu ndo alikuwa kiongozi wa Coastal Resistance. Lakini huyu alikuwa ni Mzanzibari na alikuwa anaishi Zanzibar. Huyu ndiye aliyejenga nyumba hiyo hapo, Abushiri bin Salim, mwaka 1850. Na nyumba hiyo iliitwa Mambo Msiige. Kwa Kiingilishi tunasema do not copy au do not imitate. Kwa nini usikopie? Kwa nini usiige? Wakati anajenga hiyo nyumba 1850, ukuta wa nje wa nyumba hiyo yote, ukuta wa nje wa nyumba, wakati anachanganya udongo na chokaa, sababu majengo hayo yametumia mawe, udongo, chokaa, ilikuwa hamna saruji kipindi hicho, eh? Kawaida ukichanganya udongo na chokaa unatumia nini? Ukichanganya vile mafundi anatumia nini?
Chepeo.
Eh?
Chepeo na maji.
Maji, eh? Sawa, na maana unatia maji alafu ndio unachanganya, au vipi? Lakini huyo mwamba sasa kuonesha yeye ni tajiri hakutumia maji yeye. Alitumia nini sasa? Alitumia ule ute wa mayai. Sawa? Alitumia nini? Ute wa mayai. Ina maana ute wa mayai, jiulize mayai elfu ngapi hapa alitumika kwa ukuta wa nje wa jengo hilo. Ute wa mayai una faida kuu mbili kwa eneo kama hilo. Kwanza, una resist ile ocean sababu ni salt, chumvi hapo. Mbele ni bahari. Unaona majumba yetu mengi yanakuwa katika hali kama ile kutokana na ile chumvi. Lakini ute wa mayai ukichanganyika na chokaa pale unakuwa compacted together, unakuwa na resistant. Lakini pia kuifanya lile jengo kuwa madhubuti.
Kwa sababu hiyo ikapelekea hili jengo likaitwa Mambo Msiige. Do not imitate. Do not copy.
Balaa hilo.
Sawa?
Sasa najaribu kujiuliza, kulikuwa hakuna kuku wa kizungu wa mayai, si ndio? Ina maana ni kuku wa Kiswahili wa kienyeji.
Ndio. Sawa sawa.
Aliyapataje? Baraka is a lot of eggs.
Mengi sana, na ndo alikuwa ni tajiri sana. Si hiyo tajiri wake si kwa Zanzibar tu. Kumbuka kipindi hicho ilikuwa ni Zanzibar Empire.
No. Kwamba Bagamoyo yeye
During that day ilikuwa ni Zanzibar Empire. Imeanzia Muscat, Oman, nchi ya Zanzibar. Unapita Somali, sijui maeneo yote Mombasa, mpaka unafika Dar es Salaam, mpaka Zanzibar, nchi moja. Umeelewana? Ndio maana jengo lile likaitwa Mambo Msiige. Sasa hizi ni Park Hyatt Hotel. Sawa? Lakini pia kuna hii C. Imeandikwaje hapa C?
Bushiri Square Mosque.
Ndio huyo Abushiri bin Salim sasa, msikiti wake ule pale. Tunaona bomba ile pale. Sawa? Huo ndio ulikuwa msikiti wa Abushiri bin Salim. Ndio hii Bushiri Mosque. Lakini pia tuende kwenye hii E. Tunaita suicide lane. Tunajua maana suicide? Suicide tunajua maana yake?
Suicide. He has committed suicide.
Aha. Ya, suicide ni ile mtu kama kutaka kujiua.
Kujiua.
Sawa? Hii sehemu mnayoiona hii barabara hiyo, kipindi kile cha biashara ya utumwa, kinjia kilikuwa ni chembamba sana. Na kipindi hicho hata hii majengo ya mbele ilikuwa hamna. Na maana kinjia chembamba halafu inayofuata hapo ni bahari. Sawa? Watumwa walikuwa wanapita kwa makundi wengi. Na basi sometiime wengine ili kuepuka yale maudhi mtu anajiingiza tu kule. Au sometiime anasukumana, ile bahati mbaya mtu kaingia, ukiingia umeenda. Ndio maana imeitwa suicide lane.
Maana bahari ilikuwa inafika mpaka huko.
Yeah. Utaona maeneo mbalimbali huko alifukiwa. Ilikuwa ni sehemu za bahari lakini akafukiwa. Tutaona huko kila tukiendelea, yeah, tutaona.
Walikuwa za mawe. Haya.
Kipindi hicho Zanzibar ilikuwa ni nchi. Sasa hivi Zanzibar ni sehemu ya nchi, au? Na kipindi hicho Zanzibar ilikuwa ni nchi kamili. Na maana ilikuwa ina balozi mbalimbali. Kama hiyo ni Amerika, tutaonyeshana ubalozi wa Ujerumani, wa Uingereza.
This American.
Yeah. Sawa, tutaonyeshana ubalozi wa Ujerumani, wa Uingereza kipindi hiki.
Haya.
Sawa?
Thank you.
We march to this way now.
This way. Maswali tukarudisha. Jamani, have you gained some great man? Abushiri. Kajenga nyumba kubwa namna hii. Huge structure like this. Yes, this Abushiri. Even Bagamoyo, right?
Safari ilianza tena kuelekea Forodhani, na hapa hebu tupate tusikie.
I'm repeating. Albayani, where are you?
We are here in Forodhani. We are shy.
When we say we are shining, everyone should show their hand.
Jina la Forodhani. Sawa? Neno Forodhani linatokana na neno forodha. Unajua forodha? Ha? Nani mwanafunzi anajua maana ya neno forodha? Ina maana hapa ni Forodhani kwa sababu kulikuwa kuna forodha. Sawa? Eneo hili lote mnaloliona hili ndiyo bandari ya asili ya Zanzibar. Ina maana kipindi cha biashara ya utumwa maboti yalikuwa yanafika hapa. Sawa? Ina maana biashara zile zilizokuwa zinafanyika zote maboti yalikuwa yanafika hapa. Bahari ilikuwa ipo chini ya ngome kongwe pale. Sawa? Kwenye lile jengo mnaliona, chini ya lile jengo ndo bahari ilipokuwa inafika. Eneo hili lote limefukiwa. Umeelewana? Na hii bustani mnaoiona imeanza kujengwa mwaka 1936. Hii bustani mnaoiona hii imeanza kujengwa mwaka 1936.
Kwa unaniagiza nilipokuwa hapa mlikuwa nikiwa hapa nikiwa hapa.
Wakati huo sasa ilikuwa inaitwa Silver Jubilee Park.
Silver Jubilee Park. Lakini shida kamera basi na nyanyasika, wana sipigwi picha, sirushi mafundi huko watu wana watu wasafiri.
1936. Wakati huo wa 1900 na ngapi? 36. Walijenga hichi unachokiona hapa, kibanda hichi. Kibanda hichi kinaitwa kibanda cha bendi.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Unajua bendi zile?
Ndio.
Sawa?
Na maana hichi kilikuwa ni kibanda cha bendi, lakini wakati huo huo walijenga fountain.
Bendi wanapiga
Tutaiona
over there, fountain, fountain, fountain.
fountain. Si mnajua fountain eh? Ile ya kurusha maji ile. Jioni inarusha maji ile. Sawa? Lakini wakati huo huo zilijengwa hizi baraza ambazo mnaziona. 1900 na ngapi? 36. Kwenye hichi kibanda siku ya Jumanne jioni ilikuwa kuna polisi hapo anapiga mziki. Sawa?
Kama ile kinini.
Ya maana watu wanakaa kama hivyo wana enjoy mziki. Unajua kipindi hicho hamna muziki kama leo, kila sehemu mziki eh? Sawa, ina maana ukitaka mziki sehemu maalum ya mziki. Watu walikuwa wanakuja wanakaa kama hivyo, wanaburudika hapa. Huku unapigwa kipepo cha bahari na mziki mdogo mdogo na enjoy.
Per week one day.
Siku moja tu.
Siku moja tu pa wiki, sio every day.
Sawa?
Jumatatu Diamond, Jumanne Zuchu. Hatutaki mambo za zamani.
Jumatano.
Now music, it was not like this. It was, you know that, yeah?
Sasa hapa ndipo ambapo hiyo inaitwa bandstand na ndiyo sehemu ambayo ilikuwa inapigwa mziki. Watu wanakuja eneo hili kwa ajili ya kuenjoy mziki. Lakini pia siku nyingine watu walikuwa wanakuja kupata upepo wa bahari. Lakini hivi mnavyoiona leo, ilipofika mwaka 2008, ile eneo lote lilizungushwa mabati ile. Sawa? Likaanza kutengenezwa tena kwa sababu ilikuwa imechakaa bustani. Ilikuwa humo mote mmekauka kauka humo. Sawa?
Uliza rais alikuwa nani mwaka huo?
Pali
Sio hivi watoto wangu, mimi sipendi hiyo tabia.
nani anajua kwa rais alikuwa nani kipindi hicho 2008? Rais wa Zanzibar alikuwa nani?
2008.
Sheikh Abeid Amani Karume.
Abeid Karume kasha dedi.
Alikuwa zamani.
Karume was already dead.
Lakini bado kidogo tu upatie. Ukijikaza kidogo utajua. Sheikh Abeid Amani Karume. Ili bado kidogo tu Sheikh Abeid Amani Karume.
Nani bado kidogo apatie?
Bahatisha tena pengine utapata. Yaani majina yanafanana na aliyoyataja yule, lakini uyabadilishe kidogo. Majina yanafanana aliyoyataja yule, lakini uyabadilishe kidogo.
Raise your hand. Raise your hand. This girl. This girl. Give him five. Mashallah.
Ambaye ni mwanawe, ambaye ni nani?
Clap your hand for him. Thank you.
Mtoto wake.
Umeelewa? Majina ndo yale yale, kabadilisha tu. Huyu kasema Sheikh Abeid Amani Karume, yule kasema Amani Abeid Karume. Sio ndo yale yale?
Au mtu na mtoto wake hao.
Sawa.
Haya, haya, haya.
Ina maana Amani Abeid Amani Karume ndo alikuwa rais wa Zanzibar kipindi hii bustani inafungwa 2008, ikafanywa matengenezo makubwa 2009 ikafunguliwa ikaitwa Forodhani Park. Kumbuka jina la kwanza nilikwambia inaitwaje? Jina la kwanza ilikuwa inaitwaje? Yes, Silver Jubilee Park, right? Ilipofungwa 2008 ikafunguliwa 2009 ikaitwaje?
Ikaitwaje?
Forodhani Park, ambalo ndio jina linalotumika kwa sasa, Forodhani Park.
Boy.
Big up for Amani Karume.
Sawa?
Say big up Amani Karume.
Ni bustani huru, kila mtu anakuja hapa kuenjoy, lakini jioni inabadilika, inakuwa kama soko la chakula pale. Ukija jioni hapa pana watu hivi, unaweza ukajiuliza nipo Zanzibar au nipo Ulaya, sababu wazungu wengi kuliko weusi
Balaa. Balaa. Aina gani ya vyakula tunavikuta hapa jioni leo tuje?
hapa. Urojo upo si?
Mnawajibia, mnapata wenyewe zawadi.
Urojo pesa
Pweza.
Fish.
Come on, come on.
Mushroom.
Akumbukia, alafu utasema okay.
Samaki.
Samaki,
Mshikaki.
mishkaki ndio.
Who say mishkaki?
Sawa. Eh?
Kuku.
Ah, kaa, okay. Kaa, ndio inaitwa miswele.
Nyau.
Okay, pia wapi? Tambi sio sana, siku moja moja tu.
Vile vyakula vya Kihindi kama chapati zinakata nini?
Tutakuta kuna pizza zile, shawarma, mwalimu anasema hizo.
Shawarma, shawarma.
Shawarma yako 2500 tu hapo na enjoy.
Huwezi kuijua shawarma.
Sawa?
You see today evening.
Zanzibar pizza zipo hapo. Ina maana jioni lazima muje hapa.
Zanzibar pizza, Zanzibar pizza today, inshallah.
Sawa? Jioni lazima muje muone panavyokuwa hapa. Unaweza ukasema nipo Ulaya sasa hivi.
You have to maintain your money. Keep your money so that in the evening when we come over here, we are going to spend, right?
Tumeelewana mpaka hapo?
Ice cream.
Ice cream, good, good.
Ice cream, yes, ice cream zipo. Yes. Okay. Kuna swali? Tunataka kuondoka hapa.
1936, remember the date? 1936 ndio tukaanza kufanya nini?
Kujenga bustani hii ikaitwa Jubilee.
Haya, tunaondoka hapa.
Swali, question, question.
Kiukweli utalii una raha yake. Moja kwa moja tukaenda kujionea nyumba ya maajabu, yani House of Wonders. Naam, raha iliyoje! Pengine na hapa hapa tukazuru, ambapo ndipo jumba la mji mkongwe na kujionea mengi na vitu vinavyofanyika hapa.
Nani kashajiuliza swali? Yes.
Kwa nini iitwe nyumba ya maajabu? Kwa nini iitwe nyumba ya maajabu? Nyumba ya maajabu imejengwa na nani?
Those are the questions.
Nyumba ya maajabu imejengwa mwaka gani? Kwa nini?
Na imetumia vitu gani kuijenga nyumba ya maajabu?
Sawa.
Yes.
Maana unatakiwa una maswala kama matano. Ukisikia kitu tu una maswala kama sawa.
Matano.
Kwa nini? Nani? Lini?
Lini?
Nini?
Nini?
Sawa.
Wapi? Wapi? Yes.
Elewa maswala hayo uwe nayo.
Matano.
Ukisikia kitu tu chochote kile, jenga maswala matano mbio mbio. Nyumba yetu hiyo imejengwa mwaka 1883. Nyumba yetu hiyo inaitwa nyumba ya maajabu imejengwa mwaka 1883 na aliyeijenga anaitwa Sayyid Barghash bin Said bin Sultan, mfalme wa pili wa Zanzibar.
Oh, Barghash, mfalme wa pili, Said Barghash bin Sultan.
Sawa.
You have to remember the names and the date.
Nyumba imejengwa 1883 na aliyeijenga anaitwa Sayyid Barghash bin Said bin Sultan. Kwa nini alijenga hii iwe ni nyumba ya sherehe? Ceremonial building. Barghash aliijenga hii ili iwe nyumba ya sherehe, ceremonial building, kwa sababu kasri lipo pale mbele, tutaliona kasri la mfalme.
Kama maholi ya harusi yale.
Ina maana hili lilijengwa ili iwe nyumba ya sherehe. Sawa hapo? Umeelewana? Kuna sababu hizo. Sababu ngapi? Kuna sababu nne zilizopelekea nyumba hii kuitwa nyumba ya maajabu. Sababu ya kwanza, hiyo nyumba ya kwanza kuwa refu kuliko nyumba zote Afrika Mashariki na Kati.
Mashallah.
Sawa? Na maana nasema was the tallest building in Sub-Saharan Africa. Na sio Afrika Mashariki na Kati tu, mpaka South Africa.
Hey!
Na maana hii kusini mwa jangwa la Sahara hii. Ukitoka lile jangwa la Sahara kujia huku chini, nyumba ndefu yao kwa ukanda wote huo ilikuwa ni House of Wonders.
Mashallah, mashallah, mashallah. Oh.
Yaani kusini mwa jangwa la Sahara sasa. Kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa sababu kule North Africa kulikuwa kuna pyramid zile za Egypt, zile zilikuwa ni ndefu pale. Na maana kuna hii exclude kule. Na isingekuwa pyramid ndio ingekuwa ndefu yao kwa Afrika nzima.
Hey.
Lakini nasema ni tallest building by that time in sub-Saharan Africa.
It's like 150 years ago. Kama miaka 150 hivi.
Unaona mpaka hapo? Hiyo ni sababu ya kwanza nyumba hii kuitwa nyumba ya maajabu.
House of Wonder.
Sawa? Sababu ya pili ni nyumba ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, hii Sub-Saharan na Afrika hii yote. Nyumba ya kwanza Sub-Saharan Africa kuwa na umeme.
Hey bana.
The first ever building to be installed with electricity in Sub-Saharan Africa. Na maana kote huko Kenya, Uganda, sijui South Africa, kote nyumba moja tu ina umeme, ipo Zanzibar, House of Wonders.
Giza. Da.
Na maana watu walikuwa wakitembea na maboti yao kule, wakiona jumba linang'ara ng'ara, wanaanza kushangaa, never seen electricity before. Sawa, hiyo ni sababu ya ngapi? Ya kwanza nimesemaje? Yote ilikuwa ni bahari hapo, na maboti mnayaona yamesimama karibu na hili jengo. Sawa, hii ndiyo picha asili ya jengo letu hili. Hili ndio jengo, mbele kulikuwa kuna mnara huu. Huu ndio mnara wa kuongozea meli, lighthouse. Ulikuwa unawashwa taa, ile meli kama ipo huko. Unajua kama ndio kitu kimoja tu kinang'ara kinaonekana mbali eh? Na maana hii ndio ilikuwa inawaongoza wale wa, hii ndio ilikuwa bandari kuu kwa hii Afrika Mashariki nzima. Kwa maana mnara huu ndio ulikuwa unatumika Kuwaongoza. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, 1896, hii zingatia 1896 hapa Zanzibar kuna historia. Historia hii tunasema ni the shortest war in the world. Vita vifupi kabisa duniani vimepiganwa hapa Zanzibar. Unaelewana? The shortest war in the world. Hii naikumbuka tangu nipo darasa la 4. Darasa la 4 tulikuja makumbusho. Tulienda pale tukaingia humu ndani, kipindi hicho nafanya kazi. Nikapewa historia ya shortest war tangu darasa la 4, nakumbuka mpaka leo. Sasa hivi nimeongeza ujuzi tu, lakini the shortest war in the world ilipiganwa hapa Zanzibar baina ya Waingereza na Waarabu. Kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha Sultan Khalid bin Barghash. Tumesema jengo limejengwa na Barghash, eh? Hasa mtoto wake anaitwa Khalid bin Barghash ndio alitawala 1896. Sawa? Alikuwa mida asubuhi, kuna meli tatu za kivita pale zikaanza kushambulia. Sawa? Saa 3:39 asubuhi vita viliisha. Ndani ya dakika 39 askari 500 wa mfalme wamefariki. Na maana hapo Khalid akaona hii tena basi. Akakimbia akaenda kwenye ubalozi wa Ujerumani pale. Ubalozi wa Ujerumani kipindi hicho unatawala Tanganyika. Sawa? Ukamchukua ukampeleka Tanganyika, akapelekwa St. Helens, baadaye akapelekwa Mombasa, akaishi Mombasa mpaka akafariki Mombasa. Katika hiyo picha tuangalie hii picha. Umeona hii? Sawa? Ina maana 1904 wakalifanyia matengenezo ile jengo baada ya kupigwa hivi. Sasa huu mnara uliokuwa uko mbele ukawekwa katikati ya jengo kama tunavyouona, ambao picha hii ndio tunaoijua sana hii. Sawa? Sasa baada ya vita mnara ukawekwa hapa, ndio huu ambao tunauona kwa sasa. Na maana hii ndiyo impact ya the shortest war in the world, vita vifupi zaidi duniani vimepiganwa hapa Zanzibar. Na maana uliathiri House of Wonders, Beit al-Hukum na Sultan Palace. Umeelewana? Baadaye jengo hili lilikuwa ni National Museum of Zanzibar kutoka mwaka 2002 mpaka 2012, lakini kwa sasa jengo letu lipo kwenye matengenezo. Mnara ulianguka mwaka 2020, ilikuwa ni Disemba ulipoanguka ukavunja eneo hili. Ndio tunaona hapo linafanywa matengenezo kwa sasa.
Hey.
Nikiumwa mbao.
Mimi napenda raha tu bwana. Ukisikia mtu anapenda starehe mimi.
Eti eh?
Mimi ni mmoja wa watu wanaopenda raha.
Maji yamerudi yameondoka.
Welcome to our school, Albayan Islamic.
Yes, sir. Yes,
Listen to our brother.
Mnakumbuka tunaojifunza lakini? Eh? Hebu kama mnakumbuka mpaka saizi mmoja niambie tumepita wapi na wapi?
Mr. Chilo akai. Mr. Chilo haja. Unakufa hapo hapo.
Forodhani Park, soko la watumwa, uwanja wa kelele ndio, House of Wonders, kaburi la Tiptip, good. Mambo msiige. Mambo msiige. Sawa?
Bao bao.
Good.
Madam P bao bao.
Tumeisha. Tumeisha maana tuliopita. Tumeona Suicide Lane, tumeona msikiti wa Abushiri, vitu vingi eh? Haya, sasa hapa tulipo, jengo hilo mlilolipa mgongo hilo. Umeona hilo? Hiyo ndiyo lililokuwa kasri la wafalme hapa Zanzibar. Sawa? Hilo ndilo kasri la wafalme hapa Zanzibar. Wafalme waliotawala Zanzibar, nani ataniambia walikuwa wangapi? Aha. Wanne. Good try. Ehe, mwingine? Walikuwa wangapi? Niambie wangapi? Yes boy.
Three. Good try. Thank you. The last one? Yes. Five. Okay. So wafalme waliotawala Zanzibar walikuwa 12. Walikuwa wangapi? 12. Sawa. Shwari. Wafalme waliotawala Zanzibar walikuwa wangapi? 12. Katika 12, wa kwanza alikuwa Sayyid Said bin Sultan. Lakini huyu wa kwanza huyu alitawala Zanzibar Empire. Sawa?
Wewe you have to concentrate, sikiliza huko.
Huyu wa kwanza alitawala Zanzibar Empire. Alikufa mwaka 1856. 1856. Alipokufa 1856, mtoto wake sasa ndio akaanza kuwa mfalme. Sawa? Mtoto wake aliochukua ufalme anaitwa Majid. Sayyid Majid bin Said bin Sultan. Sayyid Majid bin Said bin Sultan. Baada ya Majid akaja Barghash. Wa mwisho kabisa anaitwa Jamshid bin Abdullah. Mshawahi kusikia mapinduzi?
Eh.
Eh?
Eh.
Mshawahi kusikia mapinduzi eh?
Ndio.
Ina maana huyo mfalme Jamshid bin Abdullah alitawala 1963 mpaka 1964.
Andikeni miaka hiyo.
Sawa? Alitawala miaka 1963 mpaka 64.
Jamshid bin Abdullah.
64 akapinduliwa, akakimbia Zanzibar, akaenda Uingereza. Aliishi Uingereza mpaka mwaka juzi 2021, sasa hivi yuko Mombasa. Sawa? Huyo bado yupo hai. Jamshid bado yupo hai, kwa sasa yupo. Unaelewana? Yeah? Kwa maana hapa ndipo wafalme walipokuwa wanaishi wote hao 12. Jengo lao lilikuwa ni hili. Lakini kiasili jengo lilikuwa ni refu, lilikuwa kubwa. Hii sehemu naona ukuta wote ilikuwa ni sehemu ya jengo. Lakini vile vita vifupi vile, eneo hili lilipigwa nalo likavunjika. Ina maana halikutengenezwa tena. Elewana? Eh? Haya, tukiachia jengo hilo, kule nyuma kuna makaburi ya wafalme. Umeona hicho hapo juu? Ni kitu gani? Eh? Nini? Baraza. Au nini tunaweza tukasema? Eh? Sema basi usiogope.
Maonyesho huko kwenda huko.
Eh? Daraja. Sawa? Ni daraja. Lakini daraja linakuwa wapi mara nyingi?
Barabarani, kwenye mito, baharini.
Barabarani, mtoni, sawa. Lakini hapa hatuna mto, kwa nini pana daraja? Hapa hapana mto. Lakini kwa nini kuna daraja? Mtu anatoka hapa kwenda huku, kwa nini?
Mmiliki mmoja.
Kwa nini asitembee huko sasa? Haya, sasa
Use your common sense. Kwa nini? Sana rahisisha tu umbali from here to there. You are not using your common sense. Yaani mpaka mtu ashuke chini.
upande wa pili. Yaani ilikuwa hata kama kuna mtu kakaa pale humuone, sababu inazibwa huku na kule inazibwa. Na air bridge zilikuwa zinatumika kujoin all houses, all buildings which are belong to the royal family. Wafalme zilikuwa connected kwa kutumia air bridge. Na hizo air bridge ilikuwa ni maalum kwa ajili ya wanawake kutembeleana. Wanawake wa kifalme ilikuwa hawaji huku. Yaani wakitembea sio waje huku chini leo napishana naye napiga naye kikumbo a a.
Utawachafua bure.
Wanawake wa kifalme sio watembee huku, mzee aje amuone hapa aanze kumchukua. A a. Sawa? Na maana wanawake wa kifalme walikuwa wanatembeleana through the air bridge. Na maana hili ilikuwa ni maalum kwa ajili ya wale wanawake wa familia ya kifalme watembeleane bila ya kuonekana na watu wengine, bila ya kugusa chini. Unaangalia eh?
Yes.
Eh? Haya, haya. Najua hapa sasa hivi kwa sababu hakuandiki maustadhi unajipanga kama mwangalie nyimbo. Wewe mbona kama mnavyoona mpaka ground ni stone, kwa sababu this is stone town. To preserve and protect the nature of this town. Sawa, ndio activities zinazofanyika hapa. Lakini at the end of the time zile painting, drawing ambazo zinakuwa zinachorwa inakuwa for sale. Sasa ina maana hiyo michoro tunayoiona hapo ni business. Sawa? Na kawaida hiyo michoro kuchora na take time, lakini na ile price yake pia inakuwa kidogo.
Sababu mchoro pengine kama huu ukiangalia pengine unaweza ukaambiwa 700,000, laki ngapi?
Mchoro huu.
Na kila ukiona huo pengine unaweza ukaambiwa hata unafika milioni.
700,000.
Unafika ngapi? Inafika milioni 2 na kitu.
Mbili na.
Sawa. Ina maana ni uwezo wako sasa. Kumbe kazi zipo nyingi. Sawa. Ina maana all of the picture of the painting that you see here ni kwa ajili ya business. Umeelewana? Wanafunzi, tumeelewana?
Tumeelewana.
Haya, tusubirie mvua kidogo ili tupate.
Nataka kuuliza. Nauliza
Yeah.
mchoro maana twende taratibu taratibu. I maintain your lines.
Very slow. Eh? We said it is straight line.
Walk faster. Walk faster.
Hey, hey, what are you waiting there? The guy is waiting for you.
Sorry.
Wewe chief simamia tu hapa. Hao wamechoka huko. Since morning. Na nyie boys sogeni kwa kule.
Sogeni hivi kidogo.
Sogeni kule. Girls kalieni upande wao.
Kaeni hapa.
Hamna kukimbizana.
Hapa sawa.
Haya, kalieni this way. Hey, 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 hey. Hello.
Boys. Sogea huku, sogea huku. Sogea mpaka hapa. Ili msikie vizuri hapa.
Asante kwa wazo zuri.
Sogea, sogea, sogea.
Let me even sit.
Sogea kidogo.
Arrange well.
Hello.
Pay attention please.
Unasikia? Okay, mimi ni biashara ya utumwa. Slave trade in East Africa. Tumeelewana eh? Mtakuwa makini, nitaelezea alafu mwishoni nitauliza maswali. Kijana, naangalia kule. Sikiliza kwanza, ukimaliza tutapita huko huko anakwenda wazungu huko, tutapita na sisi, tutapita kila kona. Unaelewa? Sasa slave trade here in East Africa started from 1800 to 1909. Hapo umeelewa sio? Hebu nione ulivyoandika. So hapo ndipo ilipoanza. Na mnaelewa kuhusu slave trade? Mnaelewa maana yake? Mmoja aseme maana yake ni nini?
Be open, maana nini slave trade? Eh?
Is a type of trade by which human beings are sold in a market like other products.
Hiyo sauti mimi sitaki. Your voice is too low na inaonyesha
The type of trade by which human beings are sold in the market like other products.
kule hata
Like other product or commodities, sio? Yeah. So hiyo biashara it started from 1800 to 1909 and it included, I will tell you, four main characters. Four main characters. The first were the Oman Arabs. Sio mnaelewa? Oman Arabs were the main organizers of what was going on, of slave trade. Walijua watapata wapi watumwa, watawaleta na namna gani ya kuwauza. Sisi tunaelewana eh?
You say yes or no?
Mmenielewa? Okay.
Why you not, you don't know how to respond?
This The second characters were the East and Central African people. East and Central African people. And these people were divided into three groups. We have, kuna wale watu walichukuliwa kama watumwa, sisi tunaelewana, ambao waliuzwa, lakini kulikuwa na local leaders.
Yeah, that's good. You paying attention here?
Local leaders sold their own people as a punishment. Umeelewa? Baadhi ya machifu walikuwa wanauza watu wao kama adhabu, lakini kulikuwa na local traders. Local traders walikuwa wanawasaidia wale slave traders kwenye namna ya kuwapata watumwa na kuwasafirisha mpaka Zanzibar. Unaelewana eh? Inapita hivi sio? Mimi mbona sifanyi hivi?
Ila samahani. Nyie kama mjui.
Kuwa ni wale wateja customers ambao walikuja kununua watumwa hapa. Kuna wateja ambao walikuja kutoka India, kuna ambao walikuja kutoka kwenye visiwa vya Mauritius, Madagascar, Reunion, Seychelles, Komoro, lakini pia kuna ambao walikuja kutoka Uarabuni. Sisi tunaelewana? Nimetaja maeneo ambao walikuwa wanakuja wateja wengi zaidi. Kwa hiyo maanake hawa watumwa ambao walikuwa wanauzwa hapa walikuwa wanauzwa kupelekwa huko India, Mauritius, Madagascar, Reunion, Seychelles, Komoro na wengine walikuwa wanauzwa kwenye nchi za Uarabuni. Unazijua nchi za Uarabuni? Nitajie nchi mbili za Uarabuni. Ehe, asante. Ehe. Yemen, ehe. Oman, Iraq, Iran. Iran. Iran ni nchi ya Kiarabu eh? Kweli? Ehe. Wewe?
Hadhramaut.
Wapi?
Hadhramaut.
Huyu nimeanza kusikia leo kwa mara.
Where?
Hadhramaut.
What?
Three character.
Watatu sio? Naenda kwenye wahusika wa mwisho. Wahusika wa mwisho ni nani?
Custom.
Eh? Wahusika wa mwisho naenda kuwataja sasa hivi ambao ni Waingereza. Waingereza walikuja, mshasikia habari ya abolition of slave trade? If you knew about slave trade, it was because you have been taught in school au ulijua tu mwenyewe? Ulitoa maana. Ni kwa sababu mlifundishwa ama ulielewa tu? Mje kufundishwa slave trade?
Huh?
Eh?
We have taught.
Okay. Tell me about abolition of slave trade.
In short words, what abolition means? We say abolition of trade, of slave trade.
Abolition of slave trade. Waingereza walikuja kwa ajili ya kutokomeza biashara ya utumwa, to stop it. Na hawakufanikiwa mara moja. Walipitia mchakato wa muda mrefu. Na katika huu mchakato ulihusisha kusainishana mikataba na sultani wa Zanzibar, wakianza kusainishana na Sultani Said Said, baadaye wakaja kamaliza na Barghash bin Said, mtoto wa Sultani Said Said. Kipindi cha Sultani Said Said walisainishana mikataba hii miwili. 1822 it was Moresby Treaty. 1822 and 1845 it was Hamilton Treaty. So I will not tell you what was agreed, but I will tell you the general. The general idea was to disallow transportations of slaves by using a sea. Walikuwa wanataka kuzuia usafirishaji wa watumwa kwa kutumia bahari. Na kipindi hicho the major means of transportation it was by
Water. Waterway.
water. Okay. Sultani wa Zanzibar Wakakubaliana, wakasainishana mkataba unaitwa Frere Treaty 1873, na pale soko likafungwa.
Who is writing?
Biashara ya utumwa ikafanywa,
Who is writing?
biashara ikafanywa kuwa haramu, na soko hili la utumwa hapa, hili sehemu tuliyopo, likafungwa. Kwa hiyo it was stopped. Slave trade was abolished in which year? 1873. What happened up to 1909? It was a secret market, illegal market. Ninachomaanisha ni kwamba kutokea biashara ya utumwa imeanza mwaka 1800 mpaka mwaka 1873, hiyo biashara ya utumwa ilikuwa inaonekana kama biashara ya kawaida, kama kuuza nyanya, yani ilikuwa inakubalika. Lakini kuanzia mwaka 1873 mpaka mwaka 1909 hiyo biashara hapo haikuwa hapo tayari inakubalika. Hiyo ilikuwa ni biashara haramu. Kama unajua biashara haramu sasa hivi, illegal business, mnaweza mkanitajia madawa ya kulevya?
Changamka, changamka, changamka. Biashara haramu, hamjui vitu ambavyo ukiuza utakamatwa.
Unaongea hapo kweli? Hebu simama ongea.
Toa sauti bana. Toa sauti.
Pombe. 3 mpaka 1909 hapo ilikuwa ni haramu. Sisi tunaelewana? Sawa. Tumeelewana mpaka hapo? Sawa. Sasa
Now to go to see the monument.
kuhusu historia
To show the how to
ya biashara ya utumwa mnaishia hapo. Ninachokuja sasa hivi ninawaeleza sasa hili eneo lilitumika vipi. Nikimaliza walimu watauliza maswali. Alafu tukishamaliza tunaanza kutembea sasa. Umesikia? Haya. Kwenye hili eneo hapa tuna maeneo haya manne muhimu ya kutazama. La kwanza, umeona hiyo nyumba hapo hivi. Kwenye hiyo nyumba kuna maeneo mawili. Kuna sehemu ya kusoma pale historia imeandikwa kwa Kiingereza na Kiswahili, lakini kuna vyumba vya chini tunaita slave chambers ambavyo umeona vile vidirisha vidogo, okay, hamwezi kuona. Lakini hapo kwa chini kuna vyumba hadi tatu, kwa sababu soko ilikuwa ni mara mbili kwa wiki. Kwa inaweza ikawa Jumatano na Jumamosi. Na sio wote waliowekwa pale waliweza kusurvive mpaka siku ya soko. Sisi tunaelewana? Wengi wao walikufa, walifia mle ndani. Sababu ya wao kufia pale ni kwa sababu hapakuwa na chakula cha kutosha, hapakuwa na maji, hamna hewa ya kutosha, na idadi yao ilikuwa kubwa. Tutakapoingia pale, weka akilini mwako, umesikia? Tukiingia hivi mlango utakuwa hivi. Tunaingia hivi, tukiingia hivi left ilikuwa ni kwa ajili ya wanaume. Walikuwa wanawekwa wanaume mpaka 50. And right ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake na watoto mpaka 75. Sisi tunaelewana? Usije ukasahau tukiingia pale usije huku wangapi? Kumbuka. Kwa hiyo muone ile jengo hapa hivi nyuma yenu. Ili jengo sasa inatumika kama kanisa. Kwa ajili ya kanisa, sio? Lakini kipindi hicho halikuwepo. Kabla ya mwaka 1873, before 1873, this building was not here. It was an open space. Ilikuwa ni eneo la wazi kabisa. Sio tunaelewana? Alafu aina ya mti huu mnaona huu? Mkunazi. Hili eneo tunaita Mkunazini kwa sababu ya huu mkunazi, then tumetengeneza jina Mkunazini. Sasa aina ya mti huu ulikuwa huko ndani, nitawaonyesha sehemu ilipokuwa. Hapo ndipo walipokuwa sasa wale watumwa walioweza kuishi waliwachukua wakawapeleka pale, wakaanza kupatana bei. Na ikiwa ilikuwa ni ngumu kupatana, walikuwa wanachukua wale watumwa mmoja baada ya mwingine, wanawafunga kwenye ule mti, halafu wanawachapa. Kama mtu analia, bei inashuka. Kama mtu hajalia, bei inakuwa ya juu. Sisi tunaelewana? Sawa. Sasa kujenga hili jengo la kanisa 1873 mpaka mwaka 1880. Sisi tunaelewana? Na lilijengwa na Bishop Edward Steere. Alijenga kama engineer.
Nani?
Edward Steere. Jini Bishop Edward Steere. Sidhani kama anaweza akaulizwa kwenye mambo yao. So hiyo ni issue ya church zaidi, historia ya kanisa. So tutakapoenda ndani hapo tutawaonyesha sehemu ambayo kulikuwa na mti, alafu baada ya pale tutatoka, tutakuja hapa tutaangalia kuna masanamu hapo ya watumwa. Tukishamaliza masanamu tutaenda kule, tutaangalia vile vyumba pale. Tukimaliza walimu watatuelekeza vizuri jinsi ya kuingia kule ndani tukasome, kwa sababu hatutaki kupiga kelele. Kama tutasoma au hatusomi, nafikiri walimu itakuwa juu yenu. Lakini kwa sasa niwakaribishe walimu.
Naam. Usiache kunipiga nao mtoto.
Hii ni sign of whipping post. Mmesikia?
Aha.
Huko nyie.
Sikiliza, tunaona.
Hii sign ni sehemu tu ya sehemu ambayo kulikuwa na mti.
Aha, aha.
Umesikia? Huu mti ni pale juu kule, haturuhusiwi kwenda. Hii kanisa inatumika.
Okay.
Kwa haturuhusiwi kwenda. Ni pale juu pale, ile kwenye ile floor ya juu kabisa katikati pale.
Aha.
Ndio kulikuwaga na huo mti ambao ni wa mkunazi ambao waliutumia kwa wachapa watumwa. Huku haturuhusiwi kupita. Tushuke chini. Mnakumbuka niliwaambia walikuwa kwa mshtuko wa moyo. Alifariki, walimzika nyuma ya hilo tunaita altari hiyo. Kwa nyuma kama mnaona box nyuma ya hapo kuna kaburi, na hii hapa ni picha. Hii ni picha ya hiyo kaburi ambayo iko nyuma pale. Sisi tunaelewana?
Yeah.
Sawa. Alafu pale kuna pipe organ. Umeona zile pipe zile? Umeona vile?
Yeah, yeah.
Zile zililetwa 1880 mpaka sasa nafikiri mpaka mwanzoni mwa mwaka huu ilikuwa inatumika, lakini moto inasumbua. Ila pale kuna kinanda, unabonyeza zile pipe ndio zinatoa na nini sauti kama speaker. Kwa wale wamiliki kuwasafirisha kirahisi, waliwafunga minyororo hivi ili kuwadhibiti. Kwa hiyo walichukuliwa nchi za, nilisema kutoka Afrika Mashariki na Kati, sio? Mnaweza kunikumbusha nchi hizo?
Taja nchi za Afrika Mashariki na Kati. Eh? Afrika Mashariki. Si Afrika.
Taja Afrika Mashariki.
Jerumani,
Kenya,
Uganda,
Uganda,
Malawi, Zambia, Rwanda,
Zambia iko sawa, iko
This little girl
Burundi.
Mashariki, lakini Tanga ni region, ni mkoa. Mkoa ambao uko Tanzania, umesikia?
Unaona huyu mtoto anajaribisha kila saa, hata kama amekosea kidogo.
Kwa hiyo kuna hiyo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo,
Those are East African countries.
East African country. Kwa hiyo kuanzia huko walikochukuliwa ilibidi watembezwe kwa aina hii, umesikia? Wakiwa wamefungwa minyororo hivi mpaka Bagamoyo. Bagamoyo ambao ni nini? Ni eneo la karibu kabisa na Zanzibar. Kwa hiyo walitembezwa hivi ili wasikimbie. Na hii minyororo mnaiona hii ndio ambayo walikuwa wanaitumia kipindi hiki.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ilichukuliwa pale Bagamoyo, na haya masanamu waliyatengeneza mwaka 1997 98. Kwa wakati wanatengeneza wakachukua na hii minyororo
hii minyororo ni OG kabisa.
leo kabisa,
Yaani bibi wa mtu au babu wa mtu alifungwa na mnyororo, sio?
alifungwa kabisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na huyu jamaa hapa, huyu tunamuita mnyapara kwa lugha nyepesi, lakini walimuita slave master ambaye alikuwa supervisor.
Yeah. Msaliti huyo.
Sasa sidhani kama alikuwa msaliti, nadhani labda tunamuonea zaidi, lakini ilikuwa ni kwenye kila kundi wanachagua mtu ambaye alikuwa ni imara, strong kuliko wenzake, Ili afanye awe kama tu class monitor. Sinakumbuka class monitor na mwanafunzi, yeye anaunganisha wanafunzi na nani? Na mwalimu. Kwa hiyo huyu hawa watumwa na wamiliki wao, atakuwa yeye ndio kiongozi wao, lakini mwisho wa siku atauzwa, japokuwa alipewa upendeleo kwenye mambo mengi. Wakati anatembea kuna baadhi ya chakula atakuwa alikuwa anapewa vizuri. Hata tukiingia kwenye vyumba pale, kuna sehemu yake peke yake alikuwa anakaa, tofauti na wenzake sehemu zote, sehemu ambazo alikuwa anakaa. Kwa alikuwa anapewa upendeleo, lakini mwisho wa siku aliuzwa.
Hapa simameni, hii picha unajua maarufu sana hii. Nyie mababu mabibi zenu wameletwa hapa. Walikuwa wanalia. Haya. Haya haya, slaves pita huko.
Tuweke mstari mmoja, tuweke mstari mmoja.
Haya haya. Haya, ize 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 ize. Nyie mitumwa kutoka Kigoma ingia hapo moja moja wewe.
Jamani, tuweke mstari mmoja huko.
Haya haya haya, ize ize.
Naomba kupita.
Haya, pita pita. Huko na mzungu. Haya, mmeshafika hapa sasa. Hiyo ndio kitanda hicho hicho.
Kwa hiyo
Hapa vilio vitupu hapa.
Huko ni wakati wa 50.
Alafu hapo chini hapo mliokuweka miguu yenu ilikuwa choo hapo.
Choo ndio hicho hicho hapo.
Choo ni wapi hapa?
Hapo chini. Sio nasimama huko, unaona imetengenezwa.
Umeona hapa alikuwa naye kwa siku 3 hapo.
Siku 2 hadi 3.
Bila chakula sasa.
Kidogo mara moja
Kwa hiyo yule aliolegea anakufa, alokuwa na nguvu ndo anaenda kuuzwa. Mwenye nguvu sana ndo anauzwa bei ya ghali. 20,000, 5,000, 3,000, 2,000, 1,500, 6,000. Twende huko. Yes. Haya haya haya. Jamani, nimepaona hapa? Hello. We are learning much about this slave trade.
Picha namba wale wa dada.
Haya, easy, easy.
Nasikia.
Haraka haraka. Ah, tueleza.
Shina pita.
Mbona pelekea?
Wanachungulia tu
Wanachungulia watu. Wewe pita wewe.
Nasikia muda mrefu. Line ya huku, sogeni huku. Hapo hapo katikati ya vyumba za huku na huku
Kuna watu
kwa ajili ya wote. Wewe,
Kanisa na msikiti maarufu visiwani Zanzibar. Cha ajabu zaidi ni kwamba kanisa na msikiti wanatumia maji kwa pamoja. Ndiyo nilichotambua ya kuwa mtu kuwa dini tofauti sio uadui.
Kanisa hili linaitwa Kanisa la Minara Miwili. Sawa? Ndani ya huu mji mkongwe tunaotembea una misikiti 53. Sawa?
Kuna
Ndani ya huu mji mkongwe tunaotembelea una misikiti 53. Lakini ndani ya huu mji mkongwe tunaotembelea una yale matempo ya Wahindi, ya Mabaniani wale manne. Sawa? Hizo ndizo nyumba za ibada ambazo zipo ndani ya mji mkongwe. Makanisa mawili mji mkongwe, matempo manne na misikiti 53. Umeelewana? Umeelewana vizuri?
Nawaambie kuwa Afrika nzima duniani kanisa na msikiti wa mwanzo kuungana ndio wanashia maji.
Yaani hapa kuna kitu sijawaonesha bado. Yaani hapa kuna kitu sijawaonesha.
Alafu hakuna ugomvi, Uislamu Kristo hakuna. Peace. Tunashare maji, kila kitu kuta tunashare.
Okay. Yaani kitu anachokisema ukisimama katika hili eneo, unaona hili ni kanisa, hili ni kanisa, ule ni msikiti.
Sawa? Hili kanisa au ule msikiti. Yaani hili kanisa
Kanisa ni jambo hatari. Nipige picha mimi hapa. Hii jambo zito. Kwa nini alizungumza hili kanisa na msikiti vimeungana? Sikia.
Sawa.
Kabwege najua mambo haya. Nipige hapa picha moja tu.
Ya kuona mazingira. Sawa? Haya, usifanye fujo, tunaenda taratibu.
Kanisa na msikiti vimeungana.
Nani?
Haya. Haya. Haya.
Kuna kitu gani bwana? Akapiga wewe.
Haya. Ewe. Balayo. Forodhani hiyo. Twende. Haya. Haya. Mpe. Kula buku hiyo. Kula buku hiyo. Hela hiyo. Haya.